Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Uvira tunaona avyo, Uvira tunaona avyo na vyema kwetu. Ewana ni shangwe na vigelegele mukwemo Baamerike, Baamerike kutoka Amerike. Ewana tunamwambia Nangaa ajichimbie kwa saa hii. Uvira ni ya Bakongomani na Kongo yote mzima ni ya Bakongomani. Bazungu aba Baamerike bashakuwa kwetu Uvira deja eh.
Naam, yeye ambao unasikiliza ni Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibuni sana kwa wote ambao mko natusikiliza matangazo yetu, na tuendelee kuungana wote kwa pamoja. Niko na ujumbe mzito kutoka kwa mzee wetu Jacques Baguma. Nafikiri tutakwenda kusikiliza, lakini kabla ya hapo kwanza tufanye hivi. Hili swala la M23 imekuwa ni pana sana na limekuwa na mambo mengi sana. M23 wameingia msistemi moja mbovu Bukavu, na wako wanafanya vitu ambavyo sivyo vya halali. Niko na barua yenye waliandika kutumia watu mbalimbali. Niisome hii barua hapa ya M23, nitaisoma kabla ya kwenda mbali sana. Leo ni moja kwamba M23 lengo lao ni kuwahamisha watu na kuchukua nyumba zao. Wote mwenye kuna parcel ya chini ya 20 metre bana mnyang'anya nayo, ndio kisi walisema hivyo. So inakuwa kuna tai, na unajua Bukavu watu wananuaga ke 5 metre sur 10, 15 sur 8, 3 sur combien, apate tu kafasi kwenye atajenga kanyumba kake kwenye ataishi. Sasa sawa, unamnyang'anya nayo ataenda wapi? Na wewe uko nasema ke uko liberateur, au kama uko bandi, uko escrow. Moise Nyarugabo amepata pigo kubwa sana kutoka kwa Francois Rubota. Mara hiyo Francois Rubota amefanya jambo la maana kweli kweli. Tutakwenda kusikiliza hizo mambo zote hapa. Ili kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Haya, tuanze na hii hapa. Hii ni komini, ni nini ni hii ni barua sio kama ni ordonnance, sijui ni decret, sijui ni vitu gani. Tuanze hapa ku objet rappel et dernier mise en garde à propos des constructions. Wanasema construction anarchique dans la ville de Bukavu, exécution sans faille. À mesdames et messieurs, chef d'avenue de la commune de Bagira à Bagira. Mesdames et messieurs, par sa lettre numéro 01/923/CAB/GouverPro/SK Sud-Kivu /2025 du 17/12/2025. Son Excellence Monsieur le gouverneur du Sud Kivu nous rappelle son arrêté provincial numéro 25 hivyo inaenda 23 juillet 2025 portant interdiction de toute construction Sur des parcelles de moins de 20 mètres carrés dans la ville de Bukavu en vue de faire quoi? Hii hapa haionekani mzuri. En vue de ayaya contre les constructions anarchiques, transformer tous les quartiers en grandes bidonvilles. C'est pourquoi des réceptions de la présente, il vous est demandé de transmettre à mon bureau avec copie à son Excellence Monsieur le gouverneur, Monsieur le maire et vos chefs de quartier les listes de toutes les maisons en construction dans vos avenues afin de nous permettre de vérifier celles qui ne répondent pas aux exigences de l'arrêté précité et suivant les formulaires annexes de la présente. Faites-vous exposer à des sanctions. Wenyewe hawafati watakula hizo sanctions zao kubwa. So hii barua inasema kwamba M23 wanasema hivi, na kuko pia mataksi hapa. Kuko mtu alinitumia mataksi zenye M23 iko na mataksi Bukavu sasa hivi ni hatari, ni hatari sana Bukavu, mataksi pia zinapanda. Kwa mtu aliniambia mpaka kioske tu yenye iko barabara, kioske yenye iko mkartier 100,000 francs kila mwisho wa mwezi, 100,000 kwa mwezi, kioske yenye iko barabara, kioske yenye iko mkartier. Ndo system mpya ya M23 yenye ile story Bukavu yo. Ehe. Hiki ni kipindi cha habari na maelezo. Tuchukue hii ya Rubota, alafu ndo tutakuja kufanya sasa ya zote kwa pamoja. Nimependa hii intervention ya Rubota, tuisikilize. Iko vizuri sana. Mara hiyo Rubota naye ameandika vitu vya maana kweli kweli. Mara hiyo ni hatari. Rubota anasema nini? Rubota Masumbuko. Rubota alikuwa ministre wa development rural nafikiri, yeah. Akaingia mu dossier ya malampadaire ye na bwana ministre wa finance Nicolas Kazadi, wakula franga za lampadaire, wakula franga za forage, franga za kurai yenye ilikuwa nakuya kutoka kule Ruzizi mpaka ifike wapi Kiliba, kura haikwagi tena, bimasinga binaozea Luvungi, bagangi bashakula zabo lale wanatulia. Me message yake ngoja nisome juu ni ya maana. Rubota anamwandikia Moise Nyarugabo, anasema: François Rubota Moise Nyarugabo, je viens de suivre votre discours guerrier plein d'orgueil ici à Kamanyola. Je ne sais pas réellement si c'est vous Moise Nyarugabo que je connais très bien ou bien il s'agit de l'intelligence artificielle. Si réellement c'est vous mon frère, un tel discours plein d'arrogance détruit la cohésion sociale que moi je prêche toute ma vie. Anasema nimekuja kuona, nimesikiza, nimefuata tukiongea Kamanyola, najuza eske ni wewe Moise Nyarugabo ambaye mimi namjua. Maneno yako yamejaa kiburi, jeuri, na kama kweli ni wewe ayaya, antuka inasikitisha sana na itaharibu ushirikiano na mshikamano wetu ambao mimi nakuwa niko na utetea na maisha yangu yote. Avec un tel discours prononcé sur des cicatrices qui datent depuis 1996, comment pensez-vous que les tribus vont vivre ensemble? Kwa matamshi kama hayo na vidonda ambavyo watu wako navyo tokea mwaka 1996, unaishije kwamba jamii zetu zitaishi namna gani? Arrêtez-vous, arrêtez avec le discours de haine, cher ami Moise Nyarugabo. Achana na kauli za chuki, Bwana Moise Nyarugabo. Le Rwanda vous induit en erreur. Rwanda imewaingiza kwenye makosa. Manipule et instrumentalise certains d'entre vous. Inawadanganya na kuwatumikisha wamoja wenu. Imaginez depuis 1996, fikiria tokea mwaka 1996. Vous êtes dans une spirale de guerre, mpo katika mfumo wa kivita. Pouvez-vous vous arrêter un seul instant et évaluer les résultats obtenus depuis? Est-ce que mnaweza kwanza kuacha mkae chini na muangalie faida gani ambayo mmepata tokea? La RDC ne sera pas comme le Rwanda où une ethnie de 15% domine sur 85%, mon frère. Kongo hawezi kuwa kama Rwanda ambako watu asilimia 15 wanawaongoza watu wa asilimia 85. Ndugu yangu. Son Excellence Monsieur le Président du Burundi, Rais wa nchi ya Burundi, Mheshimiwa Rais wa nchi ya Burundi, hapa anamaanisha mkubwa wetu wa kazi Papa Mubimba Evariste Ndayishimiye le General ambaye sasa hivi ndiye anaongoza nchi ya Burundi. Kuna kauli ambayo alitoa na kauli hiyo imekuwa ni kauli ni tungo kabisa kwamba hawezi kuséparer Kongo na nini na Burundi juu ni nchi zenye ziko ni nchi moja kwa. So anasema Excellence Monsieur le Président du Burundi Evariste Ndayishimiye a dit, alisema n'eût été les différentes interventions du Rwanda, le vivre ensemble serait déjà obtenu et ne pose aucun problème. Bila Rwanda kuingilia kati, sawa, bila kuingilia kati kwa Rwanda, kuishi kwa pamoja kama ni muda mrefu, watu wanakuwa na furaha na esengo ya kutosha. Depuis l'indépendance, les Tutsis ont eu dans ce pays un directeur de cabinet. Tokea kuwa na huru, Watusi ndani ya nchi hii walipata directeur wa cabinet. Ina maana kwamba ya twende hivyo directeur wa cabinet wana de la République du reste l'un des plus puissants, ambaye alikuwa na nguvu sana. Des présidents directeurs généraux des entreprises walipata viongozi kwenye ofisi za umma, miradi mbalimbali walikuwa wanafanya, membre du comité central, des vice-présidents, des sénateurs, des ministres d'État, des ministres vice-ministres, des députés, des généraux, des colonels, des majors, des lieutenants, sans compter les hommes des troupes dans les FARDC comme dans la police nationale. Walipata watu mbalimbali, mawaziri, wabunge, viongozi mbalimbali, makamanda wa jeshi, majenerali, maluteni, makanali, bila kuhesabu hawa wa kawaida ndani ya jeshi. Où vous avez eu un commissaire général de toute la police, voire des présidents des clubs de football en Kinshasa. Watu ambao mlipata mpaka kuwa na kiongozi mkuu wa jeshi la polisi nchini ambaye ni Mnyarwanda. Unaona? Mpaka pia kuwa na rais wa klabu ya kabumbu. Comment restez-vous insatisfait? Kwa nini mtakuwa bila kurizika jusqu'à ce nouveau pendant qu'il y a dans ce pays des tribus qui n'ont rien mais qui n'ont jamais recourir à la violence et à la guerre. Mbona ndani ya nchi hii tuko na makabila ambayo hawajawahi kupata kitu hata kimoja, lakini hautawasikia wanakamata silaha ama kwenda kupigana. Hakuna. À la prise du Rwanda, wakati Rwanda ilikamatwa en 1994, mwaka 1994, tous les Tutsis qui habitaient Lemba, Kitambo, Gombe, Limete, Bandale, Kalamu, Ngaliema et ceux qui étaient dans des provinces ont décidé de rentrer de leur propre gré au Rwanda. Wakati Rwanda ilikamatwa mwaka 1994, Watusi wote walikuwa wanaishi maeneo ya Kitambo, Lemba, Ngaliema, Gombe, Limete, Bandale, Kalamu na maeneo mengine kote mikoani, walisema tunarudia kwetu Rwanda, wao wenyewe wakarudi Rwanda. Vous savez bien que je les connais et les quartiers et provinces dans lesquelles ils habitent au Rwanda, mon frère. Mnajua bien kwamba tunajua na quartier na maeneo kwenye wanaishi kule Rwanda, ndugu yangu. Demande aux Banyamulenge de rentrer à Uvira, vivre calmement avec les autres tribus. Unasikia? Omba Wanyamulenge warudie Uvira waishi vizuri na kabila zingine. Huu Rubota Simfuliru anabaita banani? Banyamulenge. Kwa nini ya kuandika hapa kwamba demande aux réfugiés rwandais de rentrer à Uvira? Ndio hii Bafuliru peke ndo biko napatia jina Banyamulenge. Juu kama mpendi jina yenu itumike ya Banyamulenge, il faut mwende muporte plainte contre hii jina, ama mwambie ba politicien yenu ya Kifuliru waache kuwa naambia waache kuwa natumikisha hii jina Banyamulenge. Juu makabila zingine zitapata nguvu, unaona kama benye jina yao wenyewe wanakataa. Sasa nyinyi wenye jina yenu mnaisupport, alafu wengine wafanyeje? Ndio hii hapa. Haya, twende. Anasema cher ami, vous connaissez bien que je connais l'histoire de la région. Ndugu yangu, unajua kama mimi najua historia ya haya maeneo. Arrêtez avec de tels discours, achana na hayo matamshi. Nous savons bien que nous avons besoin de la paix. Tuko na haja ya amani. Je vous attends dire que vous vous battez parce que vous êtes menacés. Non, Moïse, laisse-moi vous demander de mettre de côté cette politique de vous victimiser à tout moment. Mnasema ke mko unafuatiliwa ndugu ya Moise, acha hiyo mambo ya siasa ya kujililisha kila wakati. Vous avez même été élu sénateur à Kinshasa. Ulichaguliwa kuwa senator Kinshasa wewe. Je peux vous dire qu'il y a dans ce pays des tribus qui n'ont jamais eu même un seul mandataire. Ndani ya nchi hii tuko na makabila ambayo hawajawahi kupata hata kiongozi mmoja. Les villages de moyen et haut plateau que nous connaissons tous, ambazo tunajua sisi wote, dans lesquels habitent les Banyamulenge, ambako wanaishi Wanyamulenge. Dites-moi qui est venu les attaquer avant 1990. Tuambie katika vijiji ambavyo kunaishi au watu kabla ya mwaka wa 1990, nani ambaye alikuja kuwashambulia pale kabla ya hii miaka ya 1990? Où et qui ont habité quand les élèves descendaient étudier? Soyons tous de même reconnaissants. Wapi na wakati wanafunzi walikuwa wanashuka kuja kusoma juu kule kwa hapo au kwa masomo, wote walikuwa wanasomea huko chini. Jamani, tukuwe na kumbukumbu. Moïse Nyarugabo, moi et vous connaissons toute la vérité de tout ce qui se passe chez nous comme manipulation. Bâtissons la paix. Tunajua vyote vyenye viko vinapatikana kwetu, tutengeneze amani. Le vivre ensemble dans une parfaite cohésion entre les tribus. Ndugu Moise, muachane na hii mabitu. Nchi inasumbuka sana, watu wanachoka sana, watu wanaisha na kufa, na wenye kubaki walemavu wa mili na mioyo. Munasema mnajua Mungu, hii mauaji mutaenda nayo wapi? Wakati wa mwisho mutadanganya mataifa, lakini hamutadanganya Mungu. Ne vous laissez pas être utilisés comme des boucs émissaires. Moïse Nyarugabo, s'il vous plaît, coupez ces cordons ombilical, hein? Yeah. Qui vous lie au Rwanda. Vous avez une meilleure vie ici en RDC que vous êtes en train de détruire de vous-même. Le Rwanda ne dominera jamais la RDC. Ressaisissez-vous, il n'est jamais tard pour mieux faire. Haijachelewa juu ya kuweza kujirudia amo. Haya. Aha, leo Rubota ameniandikia mambo ya mzuri sana. So tunashukuru sana Mheshimiwa Rubota kwa kuweza kuwaonyesha hawa watu wakimbizi wa Kinyarwanda hawa ambao wanapiga piga ngenga kelele nyingi sana, oh, sie sie. Nafikiri ni hivyo.
Ili swala la kutaka Wanyamulenge waache kuitwa Wanyamulenge ni swala la Wafuliru wao waende kudéclarer hiyo jina yao. Mais haiko seme watu wengine ndo watakuwa wanazungumza kisha wao wenyewe wanawaita Wanyamulenge. Donc ni hivyo. Hebu tumsikilize kwanza ndugu yetu hapa, alafu tuje tumalizie kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya, na kama unavyojua B1 TV iko na processes za kutaka kusema tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kupata drone. Karibuni sana.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari gani? Mimi ni nashukuru Mungu kwanza kwa info zote za mchana ambazo zimepita. Vraiment tunashukuru sana, unatujenga kile itwayo leo, au tuchoke, bali unajitahidi kabisa kama suja. Mungu wa mbinguni akubariki na kuongezea siku za maisha tu. Siwezi acha kuombea hivyo, sababu mimi binafsi ninajisikia kanajengwa na info wakati huko kwenye mtandao. Nilitafuta kusema hivi ndugu yangu, kwa kweli jana ulituambia kama tuachie kwanza gouvernement ichukue mipango juu ya hii nchi. Unajua kama mtoto ukiona anakuwa na uroho ni kwa sababu chakula inakuwa utamu, lakini kama chakula haina utamu, mtoto hawezi kusikia uroho. Wakongomani wako wanasema iko sawa vile kujidécharger kulingana na magumu yenye balishapitia kupitia M23. Sasa wakati wanaweza kusikia Uvira imerudia mikono ya serikali, pamoja na furaha, pamoja na kuona mateso na ziki ambao Watusi wanatupitisha ndani, inamsukuma mkongomani aseme ni kweli weye uko pale juu ya nini ya kufanya uchambuzi wa kila info ya mtu, ujue kama hii inaweza pita wala hii haiwezi pita. Uko pale juu ya ile, na tunajua unapaswa ifanya sababu njo kazi. Ila jambo moja natafuta kusema, Papa Rajabu, mtusi sio mzuri, hata huko natukataza tusiseme zaidi, lakini mtusi sio mtu mzuri, na kutokuwa mtu mzuri, angalisho na mtu anajifanya mwema mchana, usiku anageuka kuwa shetani. Angalisho na ule mtu papa, angalisho na mtu mwenye anaweza kukupatia ng'ombe na nyuma ya mwezi, miezi 2, 3, 4 anaweza kukuua, na alikupatia ng'ombe akiwa amecheka. Angalisho na ule mtu. Angalisho na mtu mwenye anaweza kukupatia binti yake umuoe ufanye naye ndoa na ana mpango ya kukuua. Sie kwetu kubahavu kubamushi, ukiowea mtu maana yako umekuwa mtoto wa ule mtu. Ukiowesha kwa mtu maana yako umekuwa ndugu yake na ule mtu direct. Lakini wale wa jamaa sivyo. Na ndio maana wakati tunaweza sikia kwamba mnaambia Mushi, mnaambia Muhavu aseme ni Mnyarwanda, tunaonaka sawa vile ungelikamata unipige kushingo kuliko niite kama niko Mnyarwanda, kuliko niite kama niko na relation na Mtusi, sababu bale batu ni batu benye abaelewekake, banajifanya wapole, lakini ndani ni mashetani, ndani ni nyoka ya sumu yenye kikuluma Hakuna réparation. Nyie mumewajua kwa vita, lakini hamubajue kwa vitendo. Labda nyie mumewajua kwa vita, lakini hamubajue kwa vitendo. Lakini sisi ambao tulikuwa na mashamba mipaka nao tumewajua kindani kindani, hapa hata hapa Uganda kwenye tuko, ukipakana naye unaanza kuomba Mungu. Haiko kwabo, iko mkampu, lakini bakikupatia nafasi yenye iko mpaka naye unaanza kuomba Mungu. Sasa ndio kusema nini? Ninataka kubambia hivi, muko mnataka kutuonyesha ni bandugu yetu, tulikaa nabo, ni vraiment habangelienda na bale. Sasa mutajuaje kama wale wandugu ni wa Rwanda na habaondoke baende Rwanda? Si bamewaonyesha, bamejitangaza, na bale benye banabakia nyuma habakubakia seme banabakia kwa wema. Ila hayo muitoshe mwa njo vile siasa zabo zinakuwaka. Nyie mubakie, sie tutaenda. Bako en communication pale pale kwenye bako wanasikiliza kila neno linaloanguka, bako wanasoma kila mwendo wa kila mtu, bale wenye wanabakia pale. Mie kenye kiliko kinanishangaza ni gouvernement yetu tu ya Kongo, vraiment ninaishangalaka sana. Ni kweli nchi ya Kongo ni yetu na tunaipenda na tunaitaka, lakini bado hatujapata batu benye banafaa kutumikia nchi ya Kongo, hatuyabapata. Kama rais wetu gisi iko na uzalendo juu ya nchi, angelipata hata batu 20, basiwe zaidi ya 20 benye bako na roho ya kuipenda hii nchi asilimia ndani, kama tuko na neema na kama hii nchi itapona. Lakini ukiangalia rais amejitoa, ameenda dunia yote mzima, ameifunga kamba juu ya kutafuta suluhisho ya nchi, lakini staff yote yenye na mzunguluka abo habako pale juu ya nchi kupona, bako pale juu ya wao mafamie zabo njo zipone na wao wapone, lakini wengine wote wamalizike. Njo shida tuko nayo. M23 itatoka na iko inatoka, itatoka. Jo hata hapa kwenye tuko tulishaona masura zenye hatuyaonaka zilishafika huku, bako banakimbia tu huko benye bako unaangalia mtu unaona sawa anaweza kufa leo leo bako. Sasa natafuta kusema neno moja, kweli kweli kweli, bazalendo batoshe muzaha, FARDC toshe muzaha, itoshe muzaha, bagombole Bukavu, bagombole Goma, na nyuma ya kufanya ile kazi isiishie pale. Nyuma ya kumaliza kugombola Goma, Bukavu, isiishie pale. Beni, nani, Ituri, Bunia, bafanye iwezekanavyo fasi yote ikombolewe. Juu mtusi ni mumoja, ndugu yangu, ni mumoja.